Na huko mkoani Kagera, mganga mkuu wa mkoa wa Kagera Dr. Thomas Rutachunzibwa amethibitisha kutokea kwa vifo vya watu wawili kutokana na ugonjwa wa kipindupindu mkoani humo. Aidha, mganga huyo amesema hadi hivi sasa jumla ya wagonjwa 12 waliokutwa na vimelea vya ugonjwa huo wanaendelea na matibabu katika kambi maalum iliyopo katika hospitali ya Manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Mariam Emily.
Baada ya kuzuka kwa ugonjwa wa kutapika na kuharisha na kuthibitika kuwa si kipindupindu, sasa imebainika wazi kuwa wagonjwa wawili wamefariki dunia kutokana na ugonjwa huo.
Wagonjwa walioko wodini wanaoendelea na matibabu ni 12, wengine wameshaondoka wodini. Kati ya wao waliotoka wodini wawili walifariki. Mmoja kati ya hao wawili waliofariki alifariki akiwa njiani kabla ya kufika kwenye kituo cha kutolea huduma, yani alichelewa kufika, na mwingine aliyefariki alifariki kutokana na kuchelewa, alifika akiwa ameshalegea sana.
Star TV imewatembelea wagonjwa wengine 12 wanaoendelea na matibabu katika hospitali ya manispaa ya Bukoba iliyopo eneo la Nshambya, ambao wanaendelea vizuri na matibabu.
Kwa kweli mimi nilikuwa kazini sehemu za Mji Mwema kule, tulikuwa tunafanya kazi, tukaomba maji ya kunywa. Nilipomaliza kunywa maji yale nikasikia tumbo kama vile na nguruma.
Niliomba maji ya kunywa, nilikuwa sijaweza kuomba maji, niliomba hapo Bwembe hapo kwenye nyumba tu nilikuwa na kiu. Nilipoamka asubuhi nikasikia tumbo linaanza kunivuruga vuruga. Jumatatu nikapelekwa hospitali hiyo ya Rwamishenye, wakanipa nani matibabu, lakini sikupona.
Mganga mfawidhi wa kituo hicho cha Nshambya, Felista Royemamo, amesema hali za wagonjwa hao zinaendelea kuimarika.
Wakati tunawapokea walikuwa na hali mbaya sana, walikuwa wameishiwa maji mwilini, wamechoka kabisa, wengine walikuwa hawawezi hata kuongea, lakini walipopata matibabu, kupata zile drip, wameweza kuimprove kwa haraka sana.
Kadhalika, idara ya afya mkoani Kagera imeendelea kutoa tahadhari kwa wakazi wa mkoa huo kufuata kanuni za afya ya msingi na kusaidia kutoa taarifa kwa mtu yeyote anayehisiwa kuwa na dalili za ugonjwa huo ili aweze kupatiwa matibabu ya haraka. Mariam Emery, Star TV, Bukoba.